Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bwana, niamini popote pale ulipo unaitizama Barisa 101 kwa ufasaha kabisa. Kikubwa tunakwambia hii ni hadubini ya elimu, fursa na burudani. Yaani kikubwa ukisubscribe hapa unaelimika, unajengeka kifursa, lakini pia unapata kupata burudani la michezo, burudani la sanaa, burudani, yani burudani lolote tu lile unalipata. Tuko katika maeneo ambayo kwamba ni mandhari kubwa ambayo kwamba ilibadilishwa siku za hivi karibuni, wakaipatia jina lingine tofauti, lakini ile Mama Ngina bado imebaki, wanaita Mama Ngina Waterfront. Tuko hapa, maji kama unavyoyaona huku, maji ya bahari. Kikubwa tuko hapa kwenye chete cha Barisa 101, soko huru la siasa, na nchi imechemka kwenye siasa. So leo tutakwenda kuzungumzia mbona rais anakwama sana, mbona rais anapatana na viunzi, mbona rais anakwamishwa sana, mbona rais kila akitaka kukimbia anajikuta hatembei, anatambaa.
Anakwama.
Kwenye hili yuko mtoto wa kike hapa ambaye kwamba tutakuwa tunazungumza naye, tunapiga stori za kawaida tu kimaskani maskani, alimradi wewe unapata kung'amua mawili matatu. Vipi, uko fresh?
Mimi niko fiti. Nashukuru.
Napenda viwalo lako hiyo, shingapi?
Au si? Bei utajua baadaye.
Mm.
Dola tu hazifiki nyingi.
Oh, you buy in dollars.
Dollars. Dollars. I don't think shillings, in dollars.
Ah, semenini si watu wa shilingi.
Ah, kabisa.
Eh, naona donda hilo.
Bana we. Donda lenyewe pia nayo.
Uko vizuri, uko vizuri.
Eh, it's a euro.
Kuna jamaa anakuhudumia.
Eh? Ngoja. Kwa nini panapoonekana mtoto wa kike anapendeza, mashallah, yani vitu vyake si tayari ni mtoto wa kiume.
Eh, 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 uko mafutani mafutani hivi.
Kwani mtoto wa kike hawezi kukaa kaji?
Ah, behind each and every successful man there is a woman behind.
Aha.
Behind each and every utensil,
Eh. Every
utensil,
anyway, sio hilo ambalo kwamba limetuleta hapa kwenye haya maji, karibu na haya maji.
chombo chochote. Eh,
Mimi naona kwa mbali tu ndio nafurahi.
unafurahi.
Sawa, yeah. But again, kwenye ile point ambayo ulikuwa unaizungumzia ama umeitaja kwamba kwa nini rais anakwama kwama, kwa nini rais anakutana na viunzi visiki vingi kila anapotaka kupiga hatua anakutana na kikwazo.
Alright. Mm-hmm. Yeah. Viunzi. Yeah. Mm. Yes.
Ushaona eh?
Mm.
Na kikwazo kimekuwa kwamba akitaka labda kuja na kitu ama kuja na ni kitu ambacho kitasaidia wananchi, si ndio?
Mm.
Maanake anatekeleza miradi ya serikali, ni miradi kwa dhana kusaidia, kwa dhana kwa kusaidia ama kwa kutaka kusaidia mwananchi.
Kwa dhana ya kusaidia mwananchi. Eh, kwa dhana kwa dhana ya kusaidia. Mimi nashikilia
Umeona eh? Anapatana na vikwazo.
kikwazo.
Kuna mwananchi pale atatoka ama wananchi watatoka kwenda mahakamani pale, kwenda na pinga ile nini, mahakama inaingilia kati pale, uamuzi unatolewa, inatoka kwamba subiri kwanza, hii kitu haikuenda vile inavyostahili, imekwenda kinyume cha sheria.
Mm. Ngoja, subiri kwanza. Vile yes. Eh, ndio.
So nimekaa najiuliza, kwani atakuwa rais hana washauri before aje na kitu, before I decide kwamba I want tunafanya hili, nataka kufanyia wananchi wangu hili, hakuna washauri?
Mm. Ah, tunafanya hili. Eh, wako ndio.
Washauri wapo, washauri wapo.
Mm.
Hata nafikiri juzi ameongeza tena, unajua mmoja wawili wameongezwa pale ndani
Na kuna mmoja wawili hapo, wawili wale ambao nawajua current sasa hivi ni wawili, mtoto wa youthful senator, youthful senator.
wa ndugu yake
Mm.
ameingizwa pale kwenye ushauri, ushaona eh?
Yes. Alafu kuna yule aliyekuwa jamaa wa communication wa upande wa Azimio, Profesa Makau Mutua, yeye pia naye.
Ah, na pia atakuwa na washauri kama 10 na
Ni wengi, usiwataje 10 hivyo kirahisi rahisi, ni wengi, ni wengi.
eh? Ni wengi eh? Kinyume na alivyokuwa nafikiri marehemu Mwai Kibaki, nafikiri alikuwa na washauri kama ni wengi walienda sana basi ni watatu, ushaona eh?
Eh, ah, okay.
Yeah, na mambo yalikuwa yanafanyika hata kama hayakufanyika mengi perfect, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika.
Mi sijui nguvu, sijui
Mashallah, mimi ninasoma na elimu ya elimu bila malipo, ushaona eh, mimi ninasoma na hiyo elimu
ishawahi kuwa elimu ya malipo hii iko kweli?
elimu bila malipo eh?
Nifafanulie elimu bila malipo.
Angalia, hiyo ni topic for another day. Leo
Yaani nasema tu kidogo, tusiende huko. Yaani elimu bila malipo ishawahi kuwa hii nchi wapi?
ishawahi kuwa kidogo kidogo, yani kidogo kidogo hapa nchini eh?
Wapi? Haijawahi kuwa.
Wakati wa marehemu Mwai Kibaki,
Haijaiko. Ah, story hekaya zile bana. Ah, hekaya hakuna na.
kaza bunosi wanaambia. Ah,
Mtu anakuja ni kama kukutangila tu, mtu anakuzunguka hivi kwa sababu anakuja kuokota kodi. Hiyo kodi inatolewa kwa nani?
Oh. So haina shida.
Ah, ah, umesoma bila malipo. Umeona sasa umeniambia oh.
Nimesoma bila malipo. Mimi najua nimesoma bila, kilichokuwa kimewekwa ni kwamba elimu bila malipo ni dhana.
Ndio maana nimesema, ndio nimesema ni dhana. Eh.
Haya, sawa sawa. So back to our business.
Yes.
Nikawa najiuliza swali, ni kwamba rais hana washauri?
Mm. Mm.
Itakuwa ni uongo, washauri anao.
Ah, ndio.
So swali lingine linakuja hapa, hawa washauri ambao kwamba wanamshauri rais ni kwamba hawajui wanachomshauri?
Mm. Mm. Mm.
Unajua,
Ndio.
swali lingine ni kwamba ikiwa wanamshauri inavyostahili, je, anayeshauriwa, je, anaupokea ushauri kutoka kwa washauriwa, kwa wanaotoa ushauri?
Mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu vitu vinakwenda hapana.
Ah.
At the end of the day ni kama tunapoteza muda, labda kitu kingepitishwa kikasaidia mwananchi, kinachukua muda kwa sababu ya back and forth za mahakama hapa na pale.
Hao eh. Oh. Mm.
Sasa hii mahakama jana mahakama mbili nafikiri imekwenda pale, zote mbili zimesimamishwa kwa muda.
Mm. Mm. Eh. Wacha kidogo.
Simama kidogo,
Subiri. Hebu kidogo, haya mambo ya nyumba za bei nafuu hapo Lang'ata, naomba kidogo, kama ambaye kuna kitu hakiko sawa.
simamisha kidogo, hakiko sawa. We are wasting a lot of time.
Yeah, it's not wasting a lot of time. Ni kwa sababu rais mwenyewe anajua anachokitaka na kwa nini anakitaka na kwa nini anakisukuma na kwa nini anaonekana amesisitiza kwenye vitu fulani na vitu vingine pia vinaweza vikafanyika watu wakaona tija.
Kwa nini anakitaka?
Ni kwamba kuna vitu ambavyo kwamba vimewekwa hivi ni vya lazima kwa sababu kuna watu ambao kwamba watapona. Hiyo yani ndio nadharia ambayo kwamba iko na hiyo nadharia imeshajichora. Lakini tuje hapa hapa kwenye washauri, wanaomshauri rais ni wengi tu. Mawaziri pia ni washauri wa rais, wale waziri ni washauri wa rais, makatibu ni sehemu ya mashauri wa rais. By extension kwenye zile wizara kuna madirector, sijui kuna kina nani, wale wanawashauri makatibu, makatibu wanashauri wazi. Kwa hivyo by extension wale pia wanamshauri rais, kwa sababu rais ndio mwenyekiti wa baraza la mawaziri, lakini wenyewe wakaamua waongeze tena na hawa wengine eh.
Watu wapatiwe kazi specifically, huyu ni mshauri.
Sasa kuna mambo mawili, kuna mambo mawili. Rais ameamua asisikilize ushauri, au wanaomshauri hawajui wanachoshauri, au aliowaweka kumshauri amewapa kazi tu wapate posho ya hela za mtozwa kodi. Vitu vitatu, vitu vitatu.
Unajua tulikuwa tunazungumza mahali, so kuna watu wengine wakawa wanazungumza wanasema ama iwe huyo mshauriwa
Eh, ah, eh.
anawashauri hao wenye kushauri before ashauriwe, sijui unanielewa?
Inawezekana, inawezekana because kuna kisaikolojia, kuna mimi nikitokezea hivi mwana saikolojia ambaye amesomea saikolojia atakwambia nguvu yangu ya kuongea iko vipi, atakuwa amenielewa nikizungumza na vitu kama hivyo. So kwa kichache kile ambacho kwamba mimi nimekaa kaa na hawa wanasaikolojia, body language ya rais hashauriwi,
Hashauriwi, hashauriki.
body language ya rais hashauriwi, hashauriwi.
Kwa hivyo tuseme basi pesa mlipa kodi inakwenda bure, maana kuna watu tu pale ambao kwamba wanapokea pesa
Eh, wale watakuwa unajua mtu akizungumza akikwambia na uamue kwamba hutafuata alilokwambia, we hushauriwi, si kwamba hushauriki.
Na hiyo ingekuwa ni nchi nyingine, labda kwa mfano zile nchi za kule ambazo kwamba zimepiga tunazoziamini kwamba zimepiga hatua, ushaona?
Yeah, yes. Mnazoziamini nyinyi, mnaifanya nchi yenu mbovu, mnaamini hao eh?
No, labda ingefikia hapo, kuna jamaa pale wange step down kwamba nimemshauri rais jambo la kwanza hajalifuata, alafu amefuata ushauri wake, limekwenda limekwama, ama limeleta ile shida kama ile ule wakati ule wa finance bill, tukitumia mfano huo, ushaona?
Eh, ndio. Aha, aha, ndio. Ndio wafanyeje? Waondoke?
Ndio nasema wangeondoka.
Unaondoka kwa kosa la nani?
Ah, si kwamba maanake hata wewe itakuwa ni aibu kwako, kwa sababu
Asiyetaka hela nani?
kila mtu anataka hela. Ndio nasema ni sisi, ndio nasema ni sisi, sisi wenye hii ngozi, unajua.
Sasa kila mtu oh. Ah, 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 usiweke mambo ya ngozi, usiweke mambo ya ngozi. Si mambo ya ngozi, ni kwamba kila mtu anataka huku.
Ah, sawa bwana, sawa bwana.
Nishatangulia kukwambia miaka mingi tu, huku hili taifa tunajiita sijui third world country, developing country, hatuko huko. So sisi bado ni wachochole, tunaishi kwenye uchochole, kila mtu anatafuta pa kujiendeleza. Mimi imetokea Mungu amejalia, Ameguswa.
Umeambiwa ni mshauri wa rais.
Niko kwa ofisi ya rais. We, hiyo tunu nitaipata lini tena?
Uende umshauri kuhusiana na masuala ya kilimo.
Sasa anakosaje kwenda? Alafu mtu tu wewe ukae tu uongee, ajiuzulu yule, hakuna chochote ana mimi nitakula wapi?
Kule tawasi lazima waambiwe, yani wao wenyewe tu ana feel kana kwamba mimi nala cha haramu bwana, yani mimi nalipwa lakini kazi yangu haina tija, so wacha mimi step down.
Sasa huko ni huko, ndo nakwambia huko. Hapa tuko kwenye mipaka ya Kenya, tuna uhuru wetu, tuna mapenzi na nchi yetu, tunajiendeleza wenyewe, mifumo yetu.
Tuna mifumo yetu ya kisiasa, tuna mifumo yetu ya kufanya vitu
Hatuwezi kuwa na uzuri, vitu vingi tumeiga vya kwao, hata katiba yetu tumekopa za huko kwao, lakini tunafanya mambo kivyetu.
Na ndio maana tuko hivi hivi tulivyo.
Na sasa tuamini tu, kwa sababu ni hivyo vitu vitatu. Rais si kwamba hashauriki, hashauriwi, kwa sababu wanaomshauri hasikizi anachoshauriwa.
Uko sure?
Yani body language inasema hivyo kwamba rais, wewe Rais William Ruto nini ambacho kwamba hakijui?
Yeye pia ni binadamu. He's not perfect.
Rais William Ruto, he is not perfect kwa sababu yeye si Mungu, lakini hapa yeye ndo rais mwenye dhamana ya nchi, amiri mkuu.
He's not perfect, right? Yeah. Yeah. Ni sawa. Na ndio maana hafanyi kazi peke yake. Ndio maana kuna watu nyuma yake.
Wale ndio tunaitaga, kuna vitu vingine tunaita seremonia. Unajua maana ya seremonia? Waziri wa madini na uchumi samawati yuko tu, ni seremonia. Waziri wa michezo na vijana yuko tu, ni waziri wa michezo na vijana, hataonekana kwenye makongamano akizungumza. Hilo ndilo aliowekewa pale. Kana kongamano la michezo utakwenda ukazungumze, kwa sababu tumekutuma. Mimi rais siwezi kwenda huko. Sasa kuna vitu ambavyo kwamba ameamua nini, yani mimi nakuuliza wewe, nini ambacho kwamba hajui? Anavyozungumza na confidence, weledi, anajua, ni msomi, ni dokta,
Ni sawa, ndo nasema ndio maana kuna watu, maanake hata sasa hivi kuna watu ambao kwamba nafikiri kuna information ambayo kwamba anapata kila asubuhi pale, labda tuseme ama kila jioni, intelligence wako huku chini, hata labda hata mimi labda wewe hunijui, inaweza kuwa labda kwa njia moja ama nyingine, mimi pia ni mtu ambaye kwamba maybe napeana information.
nini ambacho hajui? Ndio by saa 12. Ndio. Ah, uongo wewe, hakuna kitu.
You never know, tunatembea nao humu humu, tunatembea nao humu humu, unajua hapa tulipo hapa, unajua kuna jamaa yuko hapo kando, anaweza kuwa ni mmoja wao, ushaona eh?
Ah, no. Ah, no, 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 no. No, ah, nini, no, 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 not you. Not you. Na huyo pengine anaweza akawa mimi, lakini sio wewe.
Eh? Unaona? So kuna watu ambao kwamba wamepatiwa hayo majukumu, yani ili mradi hivi vitu, yani ili gurudumu lisonge.
Ndio, lakini
Kwa hivyo yeye peke yake hawezi.
ndio, yani mimi nikupatie
Eh? Eh.
mfano hai. Juzi rais akazungumza kwamba wale wote waliotekwa wamerudishwa kwa familia zao, na hilo jambo halitawahi kutokea tena.
Tena. Eh.
Wanasiasa akiwemo aliyekuwa rais wa idara ya mahakama David Maraga, aliyekuwa wakati mmoja waziri wa haki na sheria hapa nchini na pia amewekwa mbunge, lakini pia vile vile ni mgombea mwenza, Martha Karua, Martha Karua, right?
Ambaye kwamba pia anasema sema kwamba huenda aka 2027,
Sawa. Lakini pia yuko Hussein Khalid, wakasema sasa, ehe, kwa madamu umekiri kwamba kweli wako walioteka watu,
Umekiri. So ni kina nani?
tunaomba tafadhali wataje nani ambaye hakumshauri rais asiende akasema hayo maneno. Alikuwa hajui kama hili litatokea. Vidonda vilivyopona, makovu yako sasa sahii yanabambuliwa.
Unabambua tena.
Sasa ni hilo confidence, ile kitu kwamba mimi najiamini.
So mimi nitasema tu
Lakini kuna hadithi ya Mtume, rehma na amani zimfikie, inasema idha arada an tafala amra, pindi unapotaka kufanya jambo, fatadabbaru akibata, yule jambo lizingatie mwisho wake. Fa in kana khairan, likiwa la kheri lifanye, likiwa la shari liache. Sasa wewe umekwenda kuta wale wote waliotekwa wamerudishwa kwa familia zao.
wametolewa wapi, walikuwa wapi, ni kina nani walio
Sasa watu wanaanza kuhoji, na wale wengine, kuna familia nyingine hawajapata watu wao. Hivi hakushauriwa, alikurupuka akasema. Confidence. Ndio maana nakwambia rais ni kitu ambacho kwamba hakijui. Ile ujasiri wake ndio ambao kwamba utamfanya aje aseme kitu.
We, then we have a very long way to go.
So if you have a long way,
Kwa sababu kila siku basi itakuwa ni hivi back and forth, back and forth. Anainuka anasema kwamba bwana, mimi nina mswada wangu, nina hiki jambo langu hapa, nataka tufanye hivi kama serikali, tufanyie wananchi.
Haya, wananchi ndio hao wanainuka wanakwenda mahakamani pale, mahakama nayo ina rule out kwamba ah, bwana, ni kweli hiki kitu hakijafuata sheria. It's like hao washauri pia nao hawaijui sheria ama ni vipi?
Nikupatie mfano, naomba nikupatie mfano mwingine hai, na wewe utoe ushahidi. Wewe sasa, mara ngapi rais amesimama mbele ya hadhara ya watu akasema kwamba bima ya afya ya SHIF ama SHA inafanya kazi?
Mara nyingi.
Si mara moja, si mara mbili. Hana washauri.
Anao washauri.
Waziri wa afya yuko, katibu wa medical na public health yuko.
Yuko. Yuko hata nafikiri
Wewe ushaenda hospitali?
Nishamhoji katibu mmoja nafikiri ambaye kwamba kwenye haya mabadiliko alitolewa.
Wa public Alitolewa, sawa. Wewe ushaenda hospitali?
Na akasema pia naye
Ah, tusende huko. Wewe ushaenda hospitali ukatumia SHA, ukatumia SHA,
nishaenda mimi. Ah? Ah?
ukatumia
Okay. Wacha niwe mkweli. Unajua mkweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Eh, ndiyo, wallah, haya twende.
Ushaona? Na unajua hapo alafu nimevaa rozari hapo.
Umevaa rozari, twende.
So uongo wacha ukae mbali. Umeona? Nilikwenda mara ya kwanza ile wakati ule wa kwanza kwanza ule SHA ndo iki
Ndiyo, ndiyo, mtizameni kwa makini, twende.
ya nikaambiwa hapa hamna lolote.
Hamna lolote.
Karudi mara ya pili ni ule wakati ambapo kwamba ilikuwa private hospitals wamesema kama sisi kitu hatutaki.
Hatutaki hiyo, haikuwa hiyo, tuache, haifanyi kazi sasa hivi na ndiyo
Kafika pale wakasema bwana So nimekwenda juzi, mashallah,
kwa mashallah, kama mashallah kumaanisha afanya kazi, ndiyo.
inafanya inafanya,
Ehe, kwenye lakini
lakini sasa kitu ambacho kwamba kinaniudhi mimi, sawa sawa, kwa sababu kile kitu kuna pesa ambazo kwamba zinakatwa, pesa nyingi tu.
Unakatwa sana.
Zile pesa hata ningeachiwa mwenyewe cash, ningekwenda kujitibu kwenye hospitali nzuri tu vizuri pale, kisha nikafanya mambo yangu, basi ikaishia hapo.
Ndiyo.
Lakini hiyo SHA unakwenda pale, unakwenda kupimwa, labda kwa mfano kama mimi juzi nimekuwa mgonjwa pale, Mwenyezi Mungu nashukuru nimepona, nikaenda pale nikatakiwa kufanyiwa vipimo mara ngapi?
Ndiyo.
Mara tatu kwa mara nne. Ushaona? Kitu ya kwanza ilikuwa ni malaria, kupimwa malaria. Kitu ya pili ikawa ni dengue fever. Kitu ya tatu ikawa ni kufanyiwa ile full hemogram.
Yes,
Hiyo sijui madaktari kama ni hivyo inaitwa hivyo, hiyo ya kupimwa
ndio hivyo hivyo. Mwili mzima wajua kama umetoboka toboka au nini nini.
ushaona Just imagine SHA ina cover only malaria 100 bob. Mimi siwezi ku afford 100 bob ya kupima malaria, but pale pakubwa unapakava mwenyewe.
Mahangaiko na mahangaiko, tabia za kila siku, unalipa mwenyewe,
Dengue fever inapimwa na 500, unalipa mwenyewe. Hiyo hemogram inapimwa na 500.
unalipa mwenyewe.
So mimi nimesaidika kama mwananchi, inafanya kazi,
Rais alisemaje? Confidence, confidence,
but inafanya kazi.
confidence.
Wako watu ambao kwamba wamesaidika by the way, na SHA kuna watu ambao kwamba nimehoji mtu kuna mtu ambaye kwamba alipata accident, amepelekwa hospitali hapa, hospitali kubwa ya nini hii hapa Coast General, amekwenda ametibiwa pale, alafu akawa anahitajika I think 150,000, ushaona?
Na nani? Enye ndiyo. Coast General. Ndiyo.
So wakaambiwa so lipieni SHA kwa mwaka mzima like six, nafikiri kama 6000, wale ambao walipia kama 6000, alafu wakalipiwa hiyo pesa yote hiyo ni yeah.
Wakalipiwa.
So kuna watu wenyewe wanaongea, the victims.
Hiyo ni PR ya hiyo ni PR. Wewe si umeenda hospitali? Wewe si umesema umeenda hospitali?
Nimekwambia kuna baadhi ya watu, let me tell you, kuna baadhi ya watu ambao kwamba wamesaidika na hii kitu, na kuna wengine kwanza, wewe ambao kwamba unakaa tu kwanza, wewe ndo hata wewe usaidiki, lakini kuna wale ambao kwamba
Ah, hiyo ni choreography. Hiyo ndio mimi nakwambia hivi, hata si nishaenda hospitali nyingine hapa, mtu amelazwa, SHA inalipia kitanda na wakalipa 23,000. Sasa sisi tunazungumza vitu ambavyo kwamba viko, hiyo ni mpango tu wamepanga.
anyway
Ala kuli hal, kitu ambacho kwamba kinamdhuru ama kinadhuru serikali hii ambayo kwamba tuko nayo, kujiamini kupita kiasi ni hiyo.
Kupita kiasi. I think it's high time rais aweze kusikiliza wale watu ambao kwamba wanamshauri pia, kwa sababu wale pia wanatangamana na watu, wako ground. Watu kama wale ambao kwamba mnawaita sijui ni intelligence, wako huku chini, wanajua huku chini kama moto unawaka vipi, ikiwa ni wa kifuu ama ni moto wa kawaida, they know.
Wale moto wa kawaida
So wakija kumwambia jambo rais, wanajua kwa nini hilo jambo analizungumza, kwa sababu they feel it kwa ground. So I think it's high time, ikiwa kweli rais hachukui maanani ama na nguvu, hazingatii ule ushauri wa wale alioandika kazi kama washauri, then I think it's high time aweze kubadilisha hilo hata japo kwa kidogo tu, ili kuweza kufanya nini, kuleta mabadiliko huku chini.
hazingatii. Mi nitasema hivi, mwenye ujasiri siku zote ufaulu kwa ujasiri wake.
Unajua
Heko baba, Hii ni Barisa 101 kwenye Chete, soko huru la mazungumzo ya siasa.
Bana we. Ya siasa.
Tumezungumza, naamini umeelimika.
Kabisa.
Subscribe, enjoy.